Tibaijuka ndiye mwanzilishi wa hii shule ya wasichana ya Barbro sekondari iko hapa Luguruni, Dar es Salaam, shule ya mfano model school, kwa sababu inaendesha elimu kwa mfumo wa kisasa, mfumo ambao kwa mfano hakuna viboko, kwa mfano hatuchuji wanafunzi hapa, na kwa kweli mambo ambayo sasa hivi tunaona tena serikali yetu inaanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sasa leo ilikuwa ni mahafali ya 17 kwa kidato cha sita na wahitimu 82 wasichana wamehitimu wanajitayarisha kufanya mitihani yao. Na hapa tuna shule hii inaanza form 1 mpaka form 6 na ina kwa upande wa kidato cha tano cha sita ina tahasusi zote. Kwa hiyo unakuta kwamba utakachoweza kusoma kama ni masomo ya arts, kama ni science, kama ni biashara. Sasa hivi tuna tena masomo ya computers yameingia pale. Kwa hiyo ni shule kubwa na inatoa nafasi kwa wanafunzi wanaotaka kusoma kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita, na inafaulisha karibu wanafunzi tangu tuanze na miaka 23, ilianza mwaka 2000, wanafunzi 3,200 wasichana wameshapitia mikononi mwetu, na wengi alhamdulillah wako katika fani mbalimbali, wamehitimu vyuo vikuu na wanaanza wanapata kazi na wanaibuka ibuka wengine katika uongozi. Kwa hiyo hiyo ni Barbro School. Sasa leo tarehe 25 mwezi wa pili tunaangalia tarehe 8 mwezi wa tatu, siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani ni siku yetu sisi akina mama. Ninyi vijana mnaonihoji, lakini hata na sisi wakongwe ambao tumestaafu lakini bado tupo, tunalealea jamii. Ni siku ya kuienzi na kuiangalia kwa sababu imetufikisha mbali sisi wanawake, kiasi cha kwamba tumeweza kupata mwanamke shujaa, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuibuka kapata nafasi ya kuongoza taifa letu. Kwa hiyo ni siku ya wanawake duniani nadhani ya kwanza ambapo rais wa nchi ni mwanamke, kwa sababu aliingia madarakani tarehe 14 Machi. Kwa hiyo leo ni special. Kwa hiyo tarehe 8 itakuwa ni siku ya wanawake duniani ya kwanza ambapo rais wa Tanzania ni mwanamke. Unaona, kwa hiyo ni siku ya matunda kweli kama unahesabu mafanikio. Lakini sasa pia kwa hiyo kwa wasichana wetu hapa tunawalea katika misingi ya kujithamini, ya maadili, ya taaluma kwa namna ya ujuzi. Lakini pia ni muhimu sana kwa mtoto wa kike kujua kwamba elimu ni muhimu, lakini elimu peke yake haitoshi, lazima uwe na maadili, uwe na tabia, tunasema character. Wazungu wanasema education is important but character, yani kwamba uwe ni mtu wa namna gani, una tabia gani, unajituma, unaaminika, unajisimamia, au mpaka mwalimu akukimbize na kiboko. Sasa ndio maana shule hairuhusu viboko. Kwa hiyo tunataka utamaduni wa mtu kujisimamia, lakini pia ni mtu ambaye anataka haki na wajibu. Hatutaki hapa, hatulei watu hapa ambao kazi yao ni kulalamika na kulialia. Hii hatutaki. Tunataka mtu ambaye anatafuta haki zake, lakini pia anayetambua wajibu wake. Ndio filosofia ya shule hii. Kwa hiyo hilo nalo nalisema. Na kusema kweli, kwa kuwa naongea na nyie waandishi, labda niseme kwamba pia nichukue nafasi hii pia kumpongeza rais wetu kwa sababu miaka miwili madarakani karibu anamaliza, na tunaona amefanya mambo makubwa. Kwa kweli nchi imetulia, na hilo ni muhimu kwa sababu sisi watoa elimu huwezi kutoa elimu kama haijatulia. Na kwa sekta ya elimu serikali ya Rais Samia inafanya vizuri, kwa sababu nimeona waziri wetu wa elimu, waziri wake wa elimu Profesa Adolf Mkenda ameleta mageuzi sana katika elimu hii ya kuachana na, nimezungumza na ninafafanua hii ya kuachana na ranking top 10 na kuingia kwenye grading. Bado shule bado zinathaminiwa, lakini sio kwenye ranking top 10, lakini kwenye grading kwa makundi, daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, daraja la nne, kwa sababu hapo ndio unajua ubora wa shule. Sasa una shule mathalan, una shule 1000, ukisema unachukua 10 bora katika 1000 maana yake nini? Huo ushindani huoni kwamba uko sawa sawa? 10 bora katika 1000 maana yake nini? Lakini anaposema ana grupu la shule A, labda zitakuwa shule 200, atakuwa inarufuata. Kwa hiyo mzazi bado ana uhuru wa kuona kwamba shule iko kwenye kategori gani. Ni jambo kubwa sana amelifanya. Na vitendo viovu vingine vilikuwa vinatokana na huu ushindani ambao ulikuwa hauna mantiki sana, kuiba mitihani, kubadilisha matokeo, hivi havitakuwepo tena kwa sababu ina grading. Kwa hiyo niona kwamba nimefurahi sana na nimefurahi kwamba imetuchukua miaka 23. Mimi kwa upande wangu tumejaribu kuona kwamba jambo hili halijakaa sawa, lakini imechukua miaka 23 na imechukua pia serikali ya Rais Samia kuliweka sawa. Kwa hiyo nampongeza sana.
Sawa, mimi nitakuwa na swali moja la mwisho hapo. Umesema kwamba shule yako sasa hivi imeenda katika mfumo wa kisasa. Yaani umeifanya shule imekuwa katika mfumo wa kisasa tofauti na zamani. Yaani sababu gani ambazo zilikusababisha wewe kuamua sasa shule yangu mimi niende katika mfumo wa kisasa bwana, viboko sio lazima? Na
Labda sikueleweka. Tangu ya shule inaendeshwa katika mifumo ya kisasa, elimu ya kisasa. Kwa hiyo tangu kuwepo kwake haina kiboko, haichuji mwanafunzi akisha
kwa nini wewe uliamua kufanya hivyo?
kwa sababu kama unavyofahamu lazima mimi nilibahatika kuijua jua dunia, nimefanya kazi nchi nyingi, ninaelewa elimu bora ikoje, naelewa wabunifu wanazaliwa katika mazingira gani, sio watu waliokaririshwa. Najua viongozi wanapatikanaje. Kwa hiyo tulipoanzisha shule hii, tulikuwa shule hii ilimlenga mtoto wa kike. Miaka 20 iliyopita shule ilipoanza, shule za kike nzuri zilikuwa haba sana. Lakini tulitaka mtoto wa kike kumsaidia, lazima usaidie karakta yake, tabia yake, kwa sababu elimu anaweza akapata mahali pengine kwingi, lakini amepata elimu ya namna gani? Ni mtu kama ni mtu wa kujisimamia. Manake dunia inakusubiri dunia. Dunia yetu hii ina changamoto, haijawahi kuwa rafiki sana. Lakini kama wewe umejipanga duniani huu, mambo mengi yanaweza kukukuta. Kitu muhimu sio mambo yatakayokukuta, kitu muhimu ni reaction yako kwa mambo hayo. Wewe umeyachukuliaje? Sasa kwa hiyo watoto hapo wanapewa elimu kama hivi. Mwenyewe ninapopata nafasi na kana tunaita empowerment, kwa sababu lazima mtu mwenyewe character building, lazima uwe na personality. Kwa hiyo shule yetu hii na wasichana wetu wengi ambao wamepita pita na wakuta sehemu nyingi na wanafanya vizuri katika ajira na kadhalika na katika kujiajiri. Kwa hiyo ninaposema kuchuja kwa mfano, kwa nini hatuchuji? Sisi tukishamsajili mwanafunzi hatuwezi kumchuja. Tukikuta kweli kwamba labda taaluma inampa ni ngumu kwake, tutafanya special remedial measures. Sasa mzazi ameleta mtoto kwenye shule, wewe ndio una shule unatoa elimu, unamrudishia mzazi mtoto kwamba mtoto wako hawezi. Sasa unataka mzazi afanyeje? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuumba kama mkono huu, hatulingani, hatulingani. Binadamu kwa vipaji anavyotupa Mwenyezi Mungu, kuna mwingine amemgawia hiki, mwingine amemgawia kile. Sasa unapokuwa na shule, shule lazima iwe inawasilisha jamii. Sasa unapokuwa kuna shule nyingine ambazo kweli zina watoto wenye uwezo, zinachuja watoto wenye uwezo. Sasa watoto 1000 wanatafuta nafasi katika shule yako, umechagua 100 bora. Sasa wale 900 unataka waende wapi? Kweli huwezi kuwachukua wote. Kwa hiyo ndio maana unaposema una grade, shule nyingine zitawachukua. Kwa hiyo ubora wa shule